Maafisa wa usalama nchini wamepiga hatua kubwa katika kukabiliana na matumizi ya dawa za kulevya, huku ripoti za kunaswa kwa kiasi kikubwa cha dawa za kulevya kama vile heroin, bangi na cocaine na kukamatwa kwa wafanyabiashara wa dawa za kulevya wanaojaribu kuzisafirisha kupitia vituo vya mipakani, viwanja vya ndege, bandarini na barabara za humu nchini. Haya yanajiri kufuatia kupelekwa kwa makundi ya mashirika mengi ikijumuisha mbwa maalum wa polisi kama vile German Shepherds, Labradors na Springer Spaniels wanaojulikana kwa hisia zao kali za kunusa. Viongozi wa kidini pia wameunga mkono maafisa wa polisi katika kukomesha ulanguzi wa dawa za kulevya. Zaidi ya washukiwa 51 wamefikishwa mahakamani kote nchini kwa tuhuma za kuhusika na dawa za kulevya.
Drug is used through the network of communities. And the communities have got the best intelligence. Who know who is dealing with what, who is trafficking in what, which motor vehicle is moving what, from which border to which border, which are the panya routes that they are using. All this is known to the communities. So the community has to be engaged.
The society must stand up because those drugs are not sold to animals or trees. It is sold to human beings. And those human beings are coming from the society. The society, particularly the religion forum, the religious forum, the Christian, the Muslims, all kind of association must raise their antenna to fight and cap the drug.
Those of us, maybe the bigger population, do not know the dog's animal, the animal called the dog, is very intelligent. They are very intelligent and they are able to identify so many odors. Already we are above things as we are talking. We have already set out many areas, many areas that we are able to do this with the multi agency.